Rais Kikwete ameyasema hayo katika hotuba yake ya mwisho wa mwezi wa pili na kuagiza jeshi la polisi na mamlaka husika kote nchini wasifanye ajizi kwenye matukio ya namna hiyo na wachukulie hatua stahiki wale wote wanaohusika na uchochezi huo kupitia mgongo wa dini.
Wachochezi wa mifarakano na chuki za kidini wasipodhibitiwa, ndugu zangu, tusipowadhibiti ipasavyo, wataleta maafa kwa Watanzania wasiokuwa na hatia. Nimewakumbusha wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kama walinzi wa amani wa maeneo yao ya uongozi wawe makini na watimize ipasavyo wajibu wao. Pia nimewataka polisi wakamilishe mapema upelelezi wa makosa ya watu wanaofanya vurugu za kidini na wahusika wafikishwe haraka kwenye vyombo vya sheria ili haki itendeke na iwe fundisho kwa wengine. Napenda kuhakikishia Watanzania wenzangu kwamba hakuna taasisi, kikundi au mtu yoyote atakayesababisha mifarakano au vurugu za kidini hapa nchini atakayeachwa bila ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Ndugu wananchi, naendelea kuwasiliana na viongozi wa dini, kuzungumza nao juu ya wajibu wao maalum wa kuhakikisha kuwa wafuasi wao hawawi chanzo au sehemu ya tatizo na mifarakano miongoni mwa waumini wa dini mbalimbali hapa nchini.
Kuhusu matokeo mabaya ya mtihani wa kidato cha nne, katika hotuba yake Rais Kikwete amesema ni vyema maoni yote yanayotolewa na wadau mbalimbali wa elimu kuhusu anguko hilo yakawasilishwa katika tume iliyoundwa ili jawabu mwafaka juu ya tatizo la kufeli kwa wanafunzi likapata jawabu kwa mustakabali wa kuimarisha elimu nchini.
Hili ni jambo muhimu sana kwa uhai na maendeleo ya nchi yetu. Hakuna maendeleo bila elimu, hivyo ni lazima ukweli wake ujulikane kwa uhakika. Hii itawezesha serikali na wadau wengine wanaohusika na elimu kuchukua hatua stahiki kurekebisha mambo mapema iwezekanavyo ili tuweze kupata mafanikio tunayotarajia sote siku za usoni. Tusipofanya hivyo, mambo yetu yanaweza kuwa mabaya zaidi miaka ijayo, na sisi katika serikali ndio tutakaopata lawama kubwa kwamba yalitokea, mlifanya nini? Maana kuna watu wanasema hakuna sababu, masuala yanajulikana, lakini haya mazingira yake yanahitaji kuzamia kwa kina, kujua nini kilichotokea. Sisi katika serikali hatuwezi kujiunga na watu wanaodhani. Tunayo dhamana maalum ya kupata majawabu ya uhakika. Lazima tujue ukweli kwa uhakika, na ndio maana kuna umuhimu wa kuwa na tume. Naomba kila mtu mwenye mawazo yake ayafikishe tume hiyo hapo waziri mkuu atakapokuwa ameiunda, ili tupate majawabu mwafaka na tatizo hili lisijirudie tena siku za usoni.